Mbio za uchaguzi mkuu zimeanza kushika kasi ambapo chama cha ACT-Wazalendo na ya kuwapata wagombea watakaopeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu. Luhaga Mpina ndiye mgombea kwa sasa na atapeperusha bendera ya ACT katika uchaguzi mkuu wa Oktoba, yeye na mgombea mwenza Bi Fatma Ferej. Kwa upande wa Zanzibar, mwenyekiti wa chama cha ACT-Wazalendo Othman Masoud Othman amechaguliwa kuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kupata kura 606 na ndiyo sawa na asilimia 99.5 ya kura zote halali 609.
Mimi kama binadamu najua si mkamilifu, si mtimilifu, lakini naamini nyote mnaniamini kwamba hata katika lile nilopungua, basi mnajua kwamba nina uwezo wa kulitafuta ili niweze kulikamilisha.
Baada ya hatua hiyo, Mpina aliwaambia wajumbe wa mkutano mkuu matarajio yake katika kuelekea uchaguzi mkuu.
Sasa hivi hatuna kazi nyingine, kazi ni moja tu, wajiandae kuiona Tanzania mpya kupitia sera na ilani safi ya ACT-Wazalendo.
Mpaka sasa vyama saba vimetangaza wagombea wao katika nafasi za urais, ambapo chama cha Alliance Democratic Change ADC kimemtangaza Wilson Elias kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Hamadi Rashid Mohamed kuwa mgombea urais Zanzibar. Chama cha Wakulima AAFP kimemtangaza Kunje Mwiru kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sud Saidi upande wa Zanzibar. Chama cha NLD kimemtangaza Doyo Hassan Doyo kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mfaume Hamisi Hassan kuwa mgombea urais Zanzibar. Kwa upande wa chama cha NRA kimemtangaza Hassani Almasi kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Hamis Faki Mgau kuwa mgombea urais Zanzibar. Chama cha Makini kimemtangaza Costa Kibonde kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Hassani Amiri kuwa mgombea urais Zanzibar. Kwa upande wa TLP kimemtangaza Eustace Rwamugira kuwa mgombea urais wa upande wa Tanzania na Hussein Juma mgombea urais upande wa Zanzibar. Chama cha Mapinduzi nacho kimemtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Ali Mwinyi mgombea urais wa Zanzibar. Esterbella Malisa, Azam News, Dar es Salaam.